Uwekezaji ndio mfumo pekee ambao unatoa nafasi ya mafanikio kuweza kupatikana kwenye eneo lolote lile duniani. Be it unafanya biashara, umejiajiri, unajitafuta kwenye maisha yako, kanuni ya uwekezaji ndiyo kanuni pekee ambayo itakupa nafasi ya kuweza kutengeneza mafanikio, kutengeneza ukuu na kutengeneza utajiri kwenye maisha yako. Sasa jambo la ajabu ni kwamba kwa watu wengi uwekezaji ni changamoto. Kila inapokuja topic ya uwekezaji, jibu rahisi kwa watu wengi ni kwamba sina pesa, kwa hiyo siwezi kujihusisha na uwekezaji na siwezi kuwekeza, kwa sababu wengi wanaamini uwekezaji ni kitu ambacho kinahitaji pesa nyingi ili kiweze kufanyika. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia maeneo 7 ya kimkakati ambayo ukiwekeza yatakupa nafasi ya kuweza kuinunua kesho yako. Jambo la msingi unaotakiwa kulielewa sawasawa ni kwamba uwekezaji ni kama vile kanuni ya kilimo inavyofanya kazi. Unapokuwa na punje ya mahindi, punje moja ya hindi, ukaiweka ardhini, ile punje itakupa nafasi ya kupata shina moja la muhindi. Kwenye lile shina moja la muhindi utakuwa na uwezo wa kuvuna kuanzia angalau mahindi matatu na kuendelea. Kwa hiyo uwekezaji ni swala la kuchukua kitu fulani na kukiweka sehemu fulani ya kimkakati. Baada ya muda fulani utakapokuja kuvuna matokeo yatakuwa ni mengi kuliko kile ambacho umekiweka. Unaweza ukawekeza muda, unaweza ukawekeza pesa, unaweza ukawekeza kwenye mahusiano, unaweza ukawekeza kwenye maarifa, na kila eneo utakalowekeza litakupa nafasi ya kuweza kutengeneza matokeo zaidi kuliko ile mbegu ambayo umeiwekeza. Eneo la kwanza unaotakiwa kulizingatia kwenye swala la uwekezaji ni eneo la maarifa. Maarifa ndiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kukipambania ili kuweza kuwa na uwezo wa kutoboa kwenye maisha yako. Hakikisha unapata maarifa ambayo yanakupa uwezo wa kuelewa dunia namna ambavyo inakwenda. Hakikisha unapata maarifa ambayo yanakupa uwezo wa kufungua milango na kuingia kwenye fursa mbalimbali. Maarifa ambayo yatakupa nafasi ya kuweza kuconnect na fursa zinazoendelea kwenye mzunguko wa maisha. Ni jambo moja kukutana na fursa na ni jambo la pili kukutana na fursa na kujua nini unapaswa kufanya kwenye hiyo fursa. Watu wenye maarifa ni watu ambao wanakutana na fursa na wanakuwa wanajua nini hasa ambacho wanapaswa kufanya na hizo fursa ambazo zimekuja kwenye maisha yao. Ukweli ni kwamba bahati, nafasi, pesa, deals huwa zinampata kila mtu, lakini ni watu wachache ambao wana maarifa, wamewekeza kwenye eneo la maarifa, ndio watu ambao wanakuwa wanajua nini hasa wanaweza wakafanya na vile vitu ambavyo vimekuja kwenye upande wao. Kwa hiyo eneo la kwanza unaotakiwa kuwekeza ni eneo la maarifa. Eneo la pili unaotakiwa kuwekeza ni kwenye ubora na bidii. Ifike sehemu ubora na bidii ndio iwe nembo yako. Kama uko kwenye biashara, kama umejiajiri, kama unafanya huduma, kama we bado ni mwanafunzi, ubora na bidii ndio inapaswa kuwa kinembo yako ambayo inazungumza kuhusu wewe. Mkono mlegevu unaleta umaskini siku zote. Watu wenye bidii, watu wenye ubora ndio watu ambao wanafanikiwa. Na ni kwa bahati mbaya kwenye huu ukanda wetu wa Afrika na hasa Tanzania, nchi ambazo zinaendelea, asilimia kubwa ya watu huwa wanapenda kupata matokeo makubwa kwa kuwekeza kidogo sana. Yaani anataka afanye kazi kidogo alafu apate matokeo makubwa. Ni kweli kuna ile idea ya tunasema work smart, tumia akili nyingi kufanya kazi, lakini hakuna kitu ambacho kinaondoa bidii na ubora kwenye maisha. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na bidii na ubora kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Ifike sehemu watu wakifanya kazi na wewe wawe na uhakika kwamba tukifanya kazi na fulani, ile kazi itakamilika kwa wakati, ile kazi itafanywa vizuri, ile kazi itafanywa kwa ubora. Eneo la tatu unaotakiwa kuwekeza, unatakiwa kuwekeza kwenye mahusiano ya kimkakati. Watu wana vitu, watu wana fursa. Kama utakuwa unajua namna sahihi ya kuweza kuhusiana na watu, mwisho wa siku hao watu watahakikisha kila kitu chema ambacho kipo kwenye maisha yao kinapita kwenye upande wako. Kuna watu wanaendelea kukosa deals, wanaendelea kukosa connection, wanaendelea kukosa fursa, japokuwa wana akili nzuri na wana kila CV ambayo ingeweza kuwauza sokoni, kwa sababu hawana mahusiano mazuri na watu. Zungumza na watu vizuri.
Ongea na watu kwa upendo, heshimu wengine, connect na watu vizuri. Ukikaa na watu vizuri, watu watahakikisha wanakupigania, wanakuingiza kwenye vitu, wanakuingiza kwenye fursa ili uweze kuwa na hatua kwenye maisha yako. Eneo la nne unaotakiwa kuwekeza, unatakiwa kuwekeza kwenye tabia. Tabia ni kitu cha msingi sana. Kuna ule usemi unasema kipaji na uwezo vitakupa connection ya kuweza kukutana na watu wakuu, lakini tabia ndiyo ambayo itaamua utabaki kwa muda kiasi gani kwenye ile meza ambayo umekutana na watu wakuu. Unaweza ukaenda juu, ukafanikiwa sana, ukapata vitu vingi, lakini tabia ndiyo kitu ambacho kitagarantii ni kwa kiasi gani utabaki pale juu na utaendelea kupiga hatua zaidi. Watu wengi wamefanikiwa kupata vitu na vimepotea kwa haraka sana kwenye maisha yao kwa sababu tabia zao ziko ovyo. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unawekeza kwenye tabia. Unawekeza, unakuwa mtu ambaye watu wakikuangalia wanaweza kukuamini. Ni jambo moja wewe kujiamini, ni jambo la pili watu kukuamini. Na hakuna kitu ambacho kinauzwa bei kubwa duniani kama watu kuweza kukuamini. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye tabia. Eneo la tano ambalo unatakiwa kuwekeza, hakikisha unawekeza kwenye mfumo wa maisha. Ifike sehemu maisha yako yawe na mpangilio. Kitu gani ni cha kwanza kijulikane, kitu gani kinafuata kijulikane. Maisha yako yawe na ratiba, uwe unajua kwamba baada ya hiki ninafanya hiki, baada ya kile nitafanya kile. Maisha yako yawe na values, uwe na namna zako za kipekee ambazo zinakutambulisha kwa watu. Mtu kabla hajaingia kwako, awe anajua tokea mbali kwamba hili nikilipeleka kwa fulani haliwezi likapita, kwa sababu yule ni mtu ambaye anajipambanua na anajielewa. Mfumo wa maisha ni kitu ambacho kitakulinda, kitakutetea, kitakupa kuheshimika, kitakupa kujulikana. Ukikaa na watu wengi ambao wamefanikiwa kwenda juu, kuna vilio vingi sana vya mambo ya familia kuvunjika, mahusiano kuharibika, ndoa kuvurugika. Wengi wameshindwa kusustain maisha ya kazi na kuwa na familia na kuwa na marafiki kwa sababu wamekosa mifumo ya maisha. Sehemu yoyote ambayo kuna mafanikio yamekaa kwa muda mrefu, mafanikio ambayo yamedumu, ukija ukichunguza sana utakuja kugundua nyuma ya yale mafanikio kuna mfumo wa maisha. Eneo la sita unaotakiwa kuwekeza, unatakiwa kuwekeza kwenye pesa zako. Hakikisha pesa zako zinakulinda, zinakutetea na kukupa nafasi ya kuweza kuinunua kesho yako. Kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kuhisi kwamba pesa ambazo unazipata sasa hivi ni ndogo sana, haziwezi kuleta matokeo ya tofauti. Unachotakiwa ukifanya, unatakiwa kuwa na mfumo wa kuweza kuhakikisha unatenga kiasi fulani kutoka kwenye pesa zako ambacho unakiweka sehemu, unafanya saving kwa ajili ya kuja kufanya project kubwa hapo baadaye. Kama unashindwa kabisa, Joel Nanauka anashauri at least uanze hata na 5%. Yaani kwenye pesa zako zote ambazo unapata, tenga angalau hata 5% huo unaiweka sehemu. Baada ya muda fulani utajikuta umeanza kuwa addicted na kuweka pesa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa baadaye. Utaendelea, utakapofikisha kiasi fulani utajikuta una uwezo wa kufanya project kubwa. Hakuna mtu ambaye alifanikiwa kwenye uwekezaji kwa kutumia pesa za watu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwenye uwekezaji kwa kukopa pesa za watu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwenye uwekezaji kwa kuanza kuaminika na vitu vya watu wengine kabla yeye kuwa na vitu vyake. Though nitafanya session ambayo nitaelezea mwongozo wa namna ya kuwekeza, lakini zingatia hata sasa lazima uwe na nidhamu ya kuweza kuwekeza pesa zako kwa ajili ya kuinunua kesho yako. Na eneo la saba na la mwisho, wekeza kwenye mahusiano yako binafsi na Mungu. Kwenye soko la fursa, kwenye biashara, kwenye limwengu mbalimbali ambazo unapita, utakutana na watu ambao wana miungu mingine. Kwa sababu naamini mpaka sasa hivi utakuwa unaelewa kwamba kuna watu wanaabudu kinyume na Mungu ambaye wewe unamwabudu. Kuna watu wana mizimu, kuna watu wana mavitu ya tofauti ambayo wanayatumia. Sasa sio salama sana wewe kujaribu kufanya maisha na kukutana na watu ambao wana vitu nyuma yao vinao backup, alafu wewe hauna kitu ambacho kinakuback up. Kaa na Mungu wako sawa sawa, atakutetea, atakupigania, atakulinda. Ninaamini hadi kufikia hapa utakuwa umeelewa kwa nini watu wengi wanashindwa kuwekeza pesa kwenye maisha yao. Kwa sababu wengi huwa wanaamini pesa ndio kitu pekee ambacho unawekeza. Ukweli ni kwamba Ili uwe mwekezaji mzuri wa pesa zako, unatakiwa kupambana kuhakikisha unafika angalau unakuwa matumizi yako yote ya mwezi hayazidi 50% ya kipato chako. Yaani ukitumia 50% ya kipato chako unakuwa umetosheleka au umetoshelezeka na kila kitu. Ile 50% inayobaki unaweza ukafanya uwekezaji kwa ajili ya baadaye. Sasa kabla ya kufika huko lazima uweze kuzidisha kipato chako. Hautakuwa na uwezo wa kuzidisha kipato chako kama hautakuwa mtu mwenye tabia njema, hautakuwa na uwezo wa kuzidisha kipato chako kama hautakuwa mtu mwenye maarifa, hautakuwa mtu ambaye una uwezo wa kuzidisha kipato chako kama hautakuwa mtu mwenye ubora na bidii kwenye vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo wekeza kwenye haya maeneo 7. Haya maeneo 7 ukifanya uwekezaji yatakulinda, yatakutetea na kukupa hakikisho la kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. I wish you the best. Tukutane kwenye session nyingine.